Muuza maji, muuza maji maji.
Jamani leo penzi kidali, nimesusiwa baya, nimesusiwa. Jamani leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia.
Afadhali umerudi mume wangu. Nilikuwa nimekumisi sana.
Hata mimi nimekumisi zaidi yako. Pia sijarudi tu hivi hivi, nimekuja na surprise yako.
Surprise. Iko wapi? Wakati nakuona kwa mikono mitupu.
Usiwe na haraka mama mtu, vitu vizuri havihitaji haraka.
Bana, mimi nataka uniambie umeletea nini?
Surprise!
Nimezama, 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 nimezama.
Ah, nimefurahi sana kukuona ise.
Mume wangu, ulikuwa umejuaje kama nimemiss mama? Mama, nilikumisi sana. Sema nilikuwa naona uvivu tu kuja nyumbani.
Mwenzio alinifuata nyumbani mwanangu na kunieleza kuwa siku za karibuni unanitaja mara kwa mara, na ndio maana akaja kuniomba ili nije kukuona mwanangu.
Nikusaidie nini?
Ah, samahani, nilikuwa na shida na G.
Una shida na G? Shida gani hiyo?
Ah, mimi ni mwanafunzi mwenzie, nasoma naye chuo. Sasa nilisafiri kidogo, nilipata msiba nikaenda mkoani kuzika. So nao ndo nimerudi. Sasa kuna notice kidogo nilikuwa nataka nisaidie na material fulani hivi ya chuo. Kwa hiyo kama nitapata nafasi ya kuonana naye nitashukuru sana.
Sawa, karibu ndani.
Asante. Bila shaka wewe ni dada yake?
No, mimi ni mama yake.
Eh?
Karibu.
Ndio maana surprise hii ya leo unaiona hapa.
Abi, umenifurahisha sana. Nilikuwa nimemiss mama wangu mno yani.
Usijali, furaha yako ndo furaha yangu. Sina uwezo wa kukupa magari, nyumba na vitu vya thamani, lakini vitu vidogo kama hivyo ni wajibu wangu kuhakikisha unafurahi.
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Asante kwa kujali furaha yangu.
Hakika mwanangu, hujakosea kuchagua. Abi ni mwanamume haswa wa maisha yako.
Mama, karibu tena kwa mara nyingine. Natumaini mna masuala mengi sana ya kuzungumza na mwanao, hivyo jisikie upo nyumbani kwako. Mimi ngoja nikuache nirudi zangu kazini.
Karibu mama yangu.
Asante.
Utampigia simu yule bodaboda ili mradi akufuatie mahitaji yako pamoja na mama.
Sawa mume wangu. Uwe na kazi njema.
Thank you. Bi mkubwa, tutaonana baadaye. Mimi narudi kazini kidogo.
Ochu! Kumbe mnajuana. Haya, nenda kwa mwite G. Jisikie uko nyumbani eh?
Asante sana mama. Nimefurahi kupafahamu na nimefurahi kukufahamu pia.
Usijali.
Hehehe. Where are you going?
Nenda jikoni.
Hivi unajua kama Ochu amekuja?
Nani amekuja?
Nilikuwa zangu sebreni naangalia TV. Ghafla namuona anti anaingia akiwa ameongozana na Ochu. Anti amesema nije nikuite.
Mama na Ochu wapi na wapi? Inawezekanaje?
Sijui ndugu yangu. Kama shangazi amejua kati yako na Ochu kinachoendelea, tumekwisha. Hawezi kutuacha salama.
Ochu anawezaje kuja hapa jamani? Kati nishamwambia mimi wazazi wangu ni wakali. Mungu wangu. Kwa hiyo tunafanyaje?
Wewe tu cha msingi twende tukasikilize.
Basi ngoja mimi nikavae.
Ji, unaanza kupendeza mbele ya Ochu. Hivi unajua kiama gani kinatusubiria huko? Twende bana. Alafu nina wazo.
Wazo. Wazo gani hilo?
Unaonaje tukamia kile chumba cha kule? Maana hiki kipo karibu sana na wazee. Wanaweza kanasikia mambo yetu yote tunayoongea.
Wazo zuri. Ndio maana nakupendaga ndugu yangu. Una akili nyingi sana.
Vinash, unaweza ukaniambia ni kipi hasa kilichokurudisha kwangu? Kwa sababu nakumbuka ulivyoondoka uliongea maneno mengi sana na ukamaliza kila aina ya msamiati, na ulisema kamwe habadani hasilani hutokuja kurudi kwangu. Ukasahau kwamba kuna msemo usemao usiache mbachao kwa msala upitao, na siku zote mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Naona leo umeamua kurejea ngamani.
Mjuba, siku hizi unapoteza kumbukumbu eh? Ina maana hujui kama wewe ni mwanangu? Nimekuja hapa kwa ajili ya mtoto wangu. Na sio kuja tu. Yaani nikijisikia kukaa hata mwaka nakaa. Hapa ni kwa mtoto wangu. Na ni kwangu pia.
Vinash, naona kichwani kwako umejiweka kindege, si ndio? Sikiliza nikwambie, hapa ni kwangu na sio kwako. Kama umekuja kwa nia ya kumuona huyo binti yako, basi muone kisha uondoke. La, kama ukaona haitoshi unaweza kuondoka naye vile vile. Maana naishi na yeye kwa kumvumilia tu, lakini tabia zake zimenichosha.
Mbona umechelewa muda wote huu?
Mama. Ochu ni
Wala usijali. Ameshaniambia kila kitu kama ni mwanafunzi mwenzio chuo. Unaweza kuongea naye. Sapna, leo chakula cha mchana kiandaliwe mapema, baba yenu anatoka safari.
Sawa anti.
Wewe umefuata nini hapa? Unajua utaniingiza hatarini mama akijua mahusiano yetu.
Afu mimi nilijua ni dada yako eti. Lakini wewe ndio umesababisha mimi mpaka nikaja hapa. Kwa sababu upokei simu zangu na message pia hujibu. Wewe unadhani mimi ningefanyaje?
Imenibidi nije hapa ili tuonane G.
Hata kama ndio uje nyumbani. Yaani mama yangu ni mkali sana, usimuone vile.
Hilo mimi nililijua. Na ndio maana nikamwambia kwa mimi ni mwanafunzi mwenzako wa chuoni. So sidhani kama kuna chochote cha maana ambacho anaweza kama ameelewa.
Haya, niambie una shida gani? Wewe si nimekuacha na Munira yako?
Jamani, hii kesi yenu mimi hainihusu. Nipo chumbani.
Hey. Yaani hata wewe una nguvu kabisa ya kupaisha sauti. Eti hapa ni kwangu. Kwanza unajua uchungu wa mtoto wewe? Eh? Yaani kwanza nimetoka huko nikitegemea nitakuta unaitwa mama fulani. Kumbe bado unaitwa jina la utoto. Alafu kabisa eti unaongea, niondoke niende wapi? Niende wapi? Hapa ni nyumbani kwangu. Ukitaka ondoka wewe.
Mjuba, naomba unisikilize na mnisikilize wote. Kama mnataka kurejeana nyinyi, basi mrejeane huko, sio hapa nyumbani kwangu mimi. Sawa? Halafu kumbuka, aliyekupa huyo mtoto ndiye aliyeninyima mimi. Mimi sio Mungu. Sawa? Na kama ungekuwa unajua kwamba nina mimba ya Mjuba, nina shida ya mtoto wangu, nikae naye na baba yake, basi usingekubali kumwacha Mjuba kwa kumuona maisha yake yako chini, ukamkimbilia mwanaume tajiri. Sasa hivi unakumbuka shuka bibi kumesha kucha.
Kumbe unajua kama umenyimwa eh? Sasa unachong'ang'ania ni kitu gani? Maana raha ya kuolewa bibi uzae. Ah. Sasa kinachong'ang'aniza hapa ni kitu gani?
We mama Kao, maneno gani hayo ya kuongea hapa? Hivi huoni kama unamkosea mwenzio? Maneno gani ambayo hayana stara? Sawa, umekuja kumuona mwanao. It's all right. Sasa kwa nini umeshindwa kunitafuta hata kunipigia simu kunijulisha kwamba baba Kau nakuja kumuona mtoto? Matokeo yake unakuja ovyo ovyo tu. From nowhere tupu, kulupu tu umeingia ndani.
Hivi wewe Mjuba, unatakiwa uamke kwenye usingizi mzito. Hivi wewe unategemea kuvuna mabua mpaka lini? Eh? Alafu bado unaninyanyasa mimi eti niondoke. Kwanza ishu ya kuja hapa bila kukuambia, nisamee tu.
Kwa hili umenikwaza.
Bwana kazi wanayo. Ataondoka mchana kweupe.
Bado hajasema.
Jamani leo penzi kidali nimesusiwa baya, nimesusiwa. Jamani leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi.
G, kwa hiyo umenisamehe au sio?
Ndiyo, ile mara ya mwisho. Siku nikimkuta Munira kwako au nikikuta naye, mimi na wewe basi.
Asante sana. Pia hata hivyo nakuahidi kwamba sasa hivi nitakuwa makini sana na sitaacha funguo nyumbani, na ikiwezekana nitakupa kabisa wewe ukae nayo. Kwa hiyo wewe kuwa huru yani. Muda wote ule ukitaka kuja, wewe njoo tu.
Unaniamini kiasi hicho? Nikikuibia je?
Kwa nafikiri tu wenyewe kuna kitu cha thamani kihivyo basi. Halafu pia mimi changu ni chako. Kwa hiyo mimi hata ukiniibia, ukauza vitu ukaenda kununua hela vipodozi, ni sawa tu, mradi tu upendeze.
Haya.
Ochu.
Bro, vipi? Usiniambie kwamba unafanya kazi hapa.
Kumbe unamjua kaka Abi?
Kaka Abi?
Ndio ninavyomuitaga hivyo.
Yeah. Nafahamiana naye bro.
Basi kama mnafahamiana, ngoja niwache mzungumze. Simemsikia mama alivyosema, kwa leo baba anarudi. Kwa hiyo ngoja nikamsaidie staff na kazi za jikoni.
Sawa, tutawasiliana basi G.
Ochu, za siku mbili tatu.
Sio mbaya. Naona na siku kadhaa kidogo hatujaonana mzee.
Ya, ni majukumu tu ya kikazi yanafanyana bana.
Sawa sawa.
Mimi nilikuja kutembea mara moja hapa, ila ndo narudi zangu mtaani kwangu sasa hivi.
Mwanangu, na wewe sasa hivi ubadilike. Upunguze kulalalala. At least hata ukiwa unafanya fanya mazoezi ili uweze kuzaa mtoto mwenye afya bora. Kwa sababu sasa hivi ukiwa unalala kama hivyo, unazidi kujichosha. Yaani hata siku zikifika za mwisho utajitafutia matatizo.
Lakini mama, mbona mimi huwa nafanya mazoezi kila siku? Ni leo tu naona uvivu ndio maana nimejilaza.
Tuachane na hayo mwanangu. Vipi mwenzio, anakujali lakini isije kuwa ananifanyia mimi maigizo, huku nyuma anakutesa.
Sio siri mamangu. Abi ni mwanaume bora sana katika maisha yangu. Na sio kama anakuigizia wewe. Yaani unavyomwona hivi ndio yuko hivi hivi. Ana upendo na mimi. Ananipenda kweli na kunijali. Anajitahidi kadri awezavyo ili kuweza kukidhi mahitaji yangu yote. Hata kama ana uwezo. Hivi vitu vidogo vidogo ananitimizia. Yaani ni mtu wa tofauti sana.
Yale magumu yote yabaki kwangu. Ila mwanangu, kila siku nakuombea furaha, na kuombea amani na upendo katika maisha yako.
Mama, hata usijali. Wewe kuwa na amani tu. Jua mwanao niko mikono salama.
Sawa mwanangu, ila ukimuona tu ameanza kubadilika, na kuomba unipe taarifa haraka sana. Manake mimi ndio kila kitu kwako mwanangu.
Hata usijali. Sina mtu mwingine wa kuweza kumwambia shida zangu zaidi yako au matatizo yangu. Hivyo nikipata jambo lolote, kimbilio langu mimi ni kwako wewe mama yangu.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji.
Unaye vipi?
Hai mimba hai. Mimba hai na nsambua hai. Alafu nje ningilikuwa na simu yangu ile. Ningilimpiga picha huyu ya kumbukumbu huyu.
Umpige picha na smartphone au kile kimeo chako ulichokiacha nyumbani kule?
Kwani we nsela, unakijua wako nkuchi kwamba nji mpaka uwe na smartphone njo mpige mtu picha. Hata ile simu yangu ile chiswaswadu chile. Nji unaweza kumfotoa foto. Umeona? Na njikawa mambo sega tu.
Akati kile kisimu chako kidogo ukipiga picha kinaweka focus. Uwezi kujua kama ni mtu au ni bango.
We ujue. Ah. Sema huyu bwana wewe anahangaika kweli na mimba yake huyu. Yaani hapa livilala huyu bwana wewe andina tu huyu.
Nyie mnafanya nini hapa? Mungu wangu, hela zangu. Afadhali hawajaniibia.
Nani ana shida na pesa zako? Sisi tumekuja tumekuta umelala hapo. Unakoloma kama generator. Alafu mjisahau mwenyewe kama uko 6 kwa 6. Kweli alikutia mimba ni fundi. Hongera mama.
Hivi wewe, maisha yangu yanakuhusu nini?
Ni kweli maisha yako hayanihusu. Endelea kulala mama. Na safari hii ukiamka, hiyo chupa yako na hivyo vikapu hutoviona.
Alafu nsela. Yaani hayo ana bahati. Yaani wewe una bahati wewe. Ndicho umepita sisi. Wangalipita wale masela wa 45 wale wewe. Wazee wanakula hivi. Njiwe ngilikwalua vyote hivi mpaka dela hilo angelichukua hilo.
Achana naye huyo kidudu mtu. Tuanze tukapige kazi.
Alafu ngoja nikupi zawadi. Umeiona hai? Hai nji zawadi umpi mtoto huyo. Hatapi kuwa amizaliwa tu. Jumwambi Makonde alikununulia zawadi. Tudogo.
Alafu usimwambie Makonde, mwambie Uncle Makonde.
Alafu wewe, mbona unanifuatilia sana?
Au bado unanitaka?
Nani arudie matapishi?
Tuondoke sasa. Utampa mtoto hiyo avae akikua.
Kama ahadi nilikupa, visenti senti uhakika, ila ukujari ukaona bora upote. Penzi zina linatisha, nitapenya kwa dirisha, kama asali niongeze. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, zambi yake ni kubwa. Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza